Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwenye hotuba hii ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianza na hotuba hii ya bajeti, nimeiona imejikita kwenye mambo mengi ikiwemo utalii, uvuvi na mambo mengine. Si mbaya kwa sababu tayari tunatafuta keki pana zaidi kwa ajili ya kugawanya mgawanyo wetu. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, sijaona kipengele muhimu sana cha diplomasia ya uchumi kinachofanyika katika taifa letu. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa kama asisti kwenye ulingo wa mpira. Sasa wanatakiwa mastreka wa kufunga magoli, kwa sababu kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Wakati tukiimba Royal Tour inaleta matokeo, ni lazima sasa tuende kwenye diplomasia ya uchumi, tuangalie tutapataje watu kupitia Royal Tour, wawekezaji pamoja na fursa mbalimbali katika taifa letu. Yeye amecheza nafasi yake na sisi tunatakiwa kucheza kwenye nafasi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikisema hayo ninaenda moja kwa moja katika balozi zetu. Huwezi kuongelea diplomasia ya uchumi kama usipogusa balozi zetu nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kuna shida kubwa katika balozi zetu nje ya nchi ambapo kuna uhaba mkubwa wa watumishi. Wale watu wanatakiwa wawe ndio reception yetu ya kupokea watalii, wawekezaji na watu wanaokuja kutafuta fursa na kutafuta sisi fursa kwenda nje. Lakini kuna uhaba, Mheshimiwa Spika. Katika ukaguzi wa CAG wa Machi 2022 inaonekana katika balozi 6 kuna upungufu wa watumishi 26. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwango hiki ni kikubwa kwa sababu walitakiwa wawe watumishi 62 lakini wapo watumishi 38 tu. Hawa ndio tunaowategemea wawe reception yetu ya kupokea watalii, ya kupokea wawekezaji. Hili ni janga. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tumekwenda katika nchi ya Kongo pia tulikutana na hii kesi ya upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuliweza kushauri, nilishauri nikasema katika balozi zetu huwezi kuuza bidhaa zako kwa zifungia chumbani, ni lazima uzitangaze. Katika balozi zetu hakuna kitengo ambacho ni cha habari. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia blog mbalimbali za wizara, blogu mbalimbali, ukiangalia kwenye social media, huoni utangazaji wa fursa za kiuchumi za Tanzania kama ilivyo. Huoni watu wamejipambanua. Tunahitajika kujipambanua zaidi kama Tanzania. Tusisubiri mtu mmoja atangulie mbele alafu sisi tukarudi nyuma, tutakuwa tunaharibu. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia katika swala zima la watumishi, kama watumishi hawapo wa kutosha, ule mzigo unakuwa ni mkubwa, ufanisi unakuwa duni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba wakati waziri anakuja aweze kutuwekea mkakati bayana ni namna gani tunaenda kujaza hizi nafasi za watumishi katika balozi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, athari hii imekwenda moja kwa moja kwenye utekelezaji wa dhana ya kidiplomasia katika balozi zetu. Mwaka 2020-2021 balozi 6 nje ya nchi zilishindwa kutekeleza dhana hii kwa kukosa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, sio kwamba zilikosa hakuna, hazikupelekwa, zilitengwa na bunge lako tukufu, lakini hazikupelekwa nje ya nchi. Nikifika hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono kile kipengele cha ufuatiliaji kwa ajili ya kuangalia bajeti tunazotenga, je, zinafika kwa wakati na zinafika tulivyozitenga? Otherwise tutakuwa tunakaa hapa Mheshimiwa Naibu Spika na tunachokisema kinapotelea hewani. Bila kipengele hicho hatuwezi kuvuka.
Mheshimiwa Naibu Spika, labda niainishe balozi ambazo zilishindwa kutekeleza hii dhana ya diplomasia ya uchumi nje ya nchi kwa vitendo kwa kukosa bajeti. Bunge lako tukufu 2020-21 lilitenga shilingi milioni 116 na laki mbili kwenda ubalozi wa Kinshasa Kongo, lakini pesa zilizopelekwa ni shilingi milioni 13 sawa na asilimia 11. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatokaje hapa? Balozi ya Lilongwe ilitengewa shilingi milioni 57, ilipelekwa shilingi milioni 12 sawa na asilimia 21. Tunaondokaje hapa kwenda mbele? Balozi wa Doha ulitengewa milioni 75 na laki sita, tulipeleka shilingi milioni 10 tu sawa na asilimia 14. Tuna move vipi kwenda kufunga magoli? Vita iliyoko sasa hivi kwenye taifa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vita ya kiuchumi, sio vita ya mtu kwa mtu. Tunaingiaje kwenye ushindani wa kiuchumi kama reception yetu imefungwa na hakuna pa kupita? Mheshimiwa Naibu Spika, Addis Ababa tulitenga shilingi milioni 138, zimepelekwa milioni 2 tu. Shame. Sawa na asilimia 1.8. Tunakwenda wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, ubalozi wa Washington DC tulitenga milioni 144, lakini zilizopelekwa ni milioni 8 sawa na asilimia 7. How can we move kama nchi kama tunakwenda kufanya mambo kama haya? Mheshimiwa Naibu Spika, nikitoka hapo niende kwenye kipengele cha pili. Hawa watu mabalozi wetu, watumishi wetu wa ubalozi ambao ni pungufu, wamebeba mzigo mkubwa, lakini watumishi hawa wanadai serikali. Kuna nini hapa? Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Njau, kuna neno umelitamka ambalo si neno la kibunge, ni neno la kuudhi. Huwezi ukasema serikali imefanya kitu afu ukatamka neno hilo la shame. Kwa hiyo naomba ulifute.
nalifuta Mheshimiwa Naibu Spika,
Tamka kwa maneno yako kuwa unalifuta.
nisema ni aibu.
Futa neno lako hilo. Umeshafuta?
Nimefuta Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tuendelee.
Badala yake niseme inasikitisha sana. Naendelea Mheshimiwa Naibu Spika, madai ya watumishi katika balozi zetu ambayo ni sebule, ambayo ni reception, ambayo tunawapokea wawekezaji, tunawapokea watalii, tuangalie kwa jicho la huruma. Kwenye balozi zetu, ripoti ya CAG imeainisha balozi 4 ambazo zinadai milioni 684.17, pesa nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, labda niziainishe kwa haraka haraka. Ni balozi wa Paris Ufaransa ambao unadai shilingi milioni 83.2. Ubalozi wa Kuala Lumpur Malaysia unadai shilingi milioni 67.3. Ubalozi wa Kinshasa Congo unadai milioni 243. Ubalozi wa Pretoria South Africa unadai milioni 290. Jumla yake ni milioni 684.17. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu wenye mzigo mkubwa ambao hawatoshi, lakini bado wanadai marupurupu, wanadai posho zao, wanadai malimbikizo yao ya mshahara, na bado wanatakiwa waende mbele kupambana. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri kama sijakosea, kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma ni ya mwaka 2009 inaelekeza kama kuna watumishi wanadai malimbikizo, marupurupu, posha, kupanda vyeo, walipwe mara moja. Kanuni hii imekiukwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia balozi hizi.
Tunaendaje kuwabana wakafanye kazi kubwa namna hiyo wakati hata pesa zao hawajapewa? Niombe Mheshimiwa Waziri anapokuja hapa aeleze ni mkakati gani madhubuti wa kwenda kulipa madeni haya ili balozi zetu ziweze kufunguka na Tanzania iweze kupata neema. Niweze kusema Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunaongelea haya ni kwa maslahi mapana ya taifa letu, ni kwa maslahi ya nchi yetu, ambapo tumeona kiongozi mkuu jemadari ametangulia mbele na wengine wako nyuma wanarudi nyuma. Tukamshike mkono twende wote pamoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.